Mvua inayoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam leo Jumapili Januari 21 ya mwaka 2024 imesababisha mafuriko na baadhi ya barabara kujaa maji, hivyo kutopitika. Zaidi ya hilo ni baadhi ya nyumba zilizo maeneo ya bondeni zimejaa maji, hivyo kuwalazimu wakazi wake kutoa mali nje. Kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 6 na dakika 15 mchana, eneo la Ubungo External, magari yaliyokuwa yakitokea Buguruni hayakuweza kupita kutokana na mitaro kando mwa barabara ya Mandela kujaa maji na kusababisha barabara kufurika. Aidha adha hiyo iliyosababisha usafiri hasa kwa watumiaji wa daladala zinazofanya safari yake kutoka Kawe kwenda Mwenge, Makumbusho, Ubungo pamoja na Mbezi kuwa mgumu. Kupita kwenye hayo maji ni risk, unaweza kuharibu gari, bora kutokwenda kabisa. Tusikilizie maji yapungue, amesema Juma Hassan, dereva wa daladala linalofanya safari yake kati ya Mbagala na Mbezi. Kwa upande mwingine, athari ya mvua inayoendelea kunyesha tangu saa 1 asubuhi leo Jumapili Januari 21 ya mwaka 2024 imesababisha daraja la Tabata Kisiwani kufurika maji, hivyo kusababisha mawasiliano ya katike kati ya Tabata Relini na Tabata Kisiwani. Kwa wakazi wa Kimara Mwisho, kituo cha daladala eneo hilo kimejaa maji, hivyo kusababisha abiria kupanda daladala kwa tabu, baadhi ya madereva wakiogopa kuingiza magari kituoni. Tabata Segerea nako mvua imesababisha changamoto ya usafiri wa umma katika stendi ya Tabata Segerea, kwani abiria wamelazimika kusubiri kwa muda mrefu kituoni kabla ya kupata usafiri. Kutokana na mvua, abiria wenye miamvuli ndio walioweza kuingia kwenye magari, wengine wakilazimika kusubiri mvua ipungue ndipo waweze kupanda daladala. "Konda tuondoke basi, tutachelewa kanisani," amesikika abiria mmoja akimwambia kondakta wa daladala aliyekuwa amekaa nje ya gari yake. "Gari inaondokaje tupu hivi? Subiri gari ijae, kama una haraka angalia usafiri mwingine," alisema kondakta wa daladala hiyo inayofanya safari kati ya Segerea na Kawe, aliweza kumjibu abiria huyo. Kutokana na mvua barabarani hakuna foleni isipokuwa maeneo yenye makutano ya barabara kama vile Barakuda na Tabata Bima. Kwa wanaofanya safari za posta na viunga vyake jijini Dar es Salaam, unaweza kuhisi ndipo ulipo ufukwe wa Koko, kwani maji yamejaa zaidi. Baadhi ya wanaotembea mjini, mkono mmoja wameshika viatu na mwingine wameshikilia mavazi yao ambayo ni marefu ili kuendelea na safari. Bongopods leo Jumapili ya tarehe 21 ya mwaka 2024 tumeweza kushuhudia baadhi ya chemba za maji taka eneo la Posta zikiwa zinatiririsha maji yaliyochanganyika na mvua. Eneo kati ya jengo la shirika la bima la taifa NIC hadi Wizara ya Afya maji yametuama. Pia kukiwa na matawi ya mti yaliyoangushwa kutokana na upepo ulioambatana na mvua. Eneo jirani la ofisi za ubalozi wa Msumbiji pia barabara imeweza kujaa maji. Katika tukio jingine, mti ulioanguka jirani na ofisi za Wizara ya Mambo ya Nje umevunja ukuta. Ripoti ya Benki ya Dunia ya mwaka 2018 kuhusu athari za mafuriko Dar es Salaam inasema kwamba miundombinu yenye thamani ya zaidi ya dola 5.3 ni sawa na bilioni 13, trilioni 13.3 ipo hatarini kuharibika kutokana na athari za mvua na mafuriko. Ingawa gharama hazijulikani, mafuriko yanaleta mzigo wa kiuchumi kwa kaya. Tafiti za kukadiria zinasema kwamba athari za hali ya hewa katika jiji la Dar es Salaam ni mali ya miundombinu yenye thamani ya takriban dola bilioni 5.3 iliyo katika hatari kutokana na athari za mafuriko, imesema ripoti hiyo inayoitwa Mazingira Magumu na Kustahimili Mafuriko jijini Dar es Salaam.